William Samoei Ruto sasa ametoka nje kutusi viongozi wenzake. Hey, yale matusi William Samoei Ruto alitumia Busia, yale matusi alitumia Bungoma, mali inaitwa nini, mali inaitwa Mount Elgon, na yale matusi alitumia pale Chwele, Chwele in Bungoma. My friend, yani ni kama sio president ndiye anaongea. Hmm? Unajua sahii watu wengi wamedharau William Samoei Ruto sana, wamemdharau sana. Alafu sahii nimeona kitu kingine Wakenya, unajua, hmm? Nimeona kitu kingine yani mpaka MPs wa two term upande wa UDA government, yani wameanza kublog, eh? Ni bloggers au pia ni bloggers, yani mpaka Kimani Ichung'wah na imeona ameandika kitu ya urongo urongo. Yani watu kama wako kwa serikali wanadhani yani nchi ni yao, dunia ni yao yani, yeah? Nchi ni yao, dunia ni yao. Wacha nimwambie UDA government leaders, power is temporary. Power is temporary. Kama mko kwa uongozi, ongozeni people na utaratibu na unyenyekevu na heshima. Ukikosea Wakenya heshima, my friend, you will not like it. You will not like it. Mi nawaambia ukweli, you will not like it, hautaipenda. So mi naambia viongozi, kweni makini sana, kweni makini sana. Vile Ruto alitusi United Opposition Leaders, William Samoei Ruto, alafu sasa United Opposition Leaders wakishika matusi, William Samoei Ruto anakasirika, anataka kupasuka kwa sababu Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua anaweza jibu Ruto vibaya sana. Kwa nini? Rigathi Gachagua anajua Ruto nje ndani. Wakati walianza kufanya na Ruto wakati wa Moi, eh? Anajua Ruto vizuri sana for all those years anajua, kwa sababu Ruto, William Samoei Ruto aliingia kwa serikali ya Moi, alipata Rigathi Gachagua ako pale, so Rigathi Gachagua anamjua vizuri sana. Wakati Ruto alikuwa anatafuta uongozi, hmm? Si Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anamuonyesha mashimo Mount Kenya, mashimo kila mahali, eh? So Rigathi Gachagua anajua William Samoei Ruto, si ati amjui, anamjua. So William Samoei Ruto, wacha nikuambie, unakasirika bure. We ni one term na sisi tuko ready, sisi tuko ready. Wewe ni one term president na we are ready, eh? We are ready. Pesa imewekwa ya maandamano baada ya 2027 general election in case William Samoei Ruto aibe kura, in case ajifanye anajilazimisha awekwe hapo na mapolisi, wanajeshi, nini nini, ati ndio president. My friend, maandamano itakuwa hapa Kenya 6 good months. William Samoei Ruto hawezi toboa, na hiyo sio siri, sio siri my friend. 2027 kila kitu ishapangwa na kila kitu ishawekwa tayari, eh? Na mimi vile naongea na wewe, mi ni MCA mtarajiwa Lower Savannah Ward, Embakasi East. Mi nitakuwa MCA pale, hmm? Mi ni MCA my friend. So 2027 kila kitu ishapangwa. William Samoei Ruto, kitu isikudanganye ati unaiba kura, ati unataka kukuwa president kwa lazima. Utaona hao watu wa ODM wanakaa kando, wanakwambia sasa hawezani na hiyo, wanakaa kando. So sasa ndio sisi, eh? Ndio utatuona hapo mstari ya mbele na maandamano, kila kitu shapangwa, pesa ishawekwa, eh? Kila kitu shawekwa, pesa iko pale ya kufanya maandamano. Hiyo pesa imewekwa ya 6 Good months kama maandamano bado inaendelea. Ya, hebu kumbuka 6 good months inatoshana aje? Yaani 6 good months kumaanisha 180 80 what days? Ni 188, more than 80 days, 180 days watu wanafanya tu maandamano. Yaani kutoka Januari, hebu kumbuka kutoka Januari sasa tuko March. Kumaanisha bado hii inaendelea tu mpaka June bado maandamano. So William Samoei Ruto, wewe jipange. Ikifika 2027 uondoke mapema, usifanye watu wakuaibishe, watu watakuaibisha vibaya sana. Watakuaibisha vibaya sana. Usijaribu kukatalia kiti, yeah? Usiwahi jaribu, tuko rada zako mbaya sana. So Wakenya, mi kitu na nitamwambia William Samoei Ruto, this time round ni noma, hata akasirike, afanye nini, afanye nini, this time round ni noma, ni noma, haezi toboa, haezi toboa. Kama unajua uko kwa 10 bila break, uko kwa two term, mi wacha niwaambie, sio rahisi vile unafikiria, ni noma. Imba tu two term, imba 10 bila break, lakini ikifika 2027 general election, hey. My friend, maandamano ya mwisho, wacha nikwambie vile ilikuwa. Maandamano ya mwisho, 29 police stations zilichomwa, zilichomwa. Kama mapolisi wanaangalia watu hivi, vili zilichomwa mpaka mapolisi wakakimbia. Eh? Mfano nyingine nzuri sana pale Kasipul, Oyugis police station ilichomwa. So mi nawaambia ukweli. Haya, ukienda pale Nyatike, uliona vile Nyatike watu wa Nyatike walifanya? Uliona vile watu wa Nyatike walifanya? Ni kitu rahisi bana. So sisi raia, sisi wa Kenya, sisi hatutaki mambo mengi. Si tunataka tu watu waishi vizuri. Mapolisi, nyinyi ni marafiki zetu, nyinyi mandugu zetu, nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni majirani wetu. So wacheni kiburi. Tukitulia tu tumetulia, lakini wacheni kiburi. Mi nawaambia tu kweli, wacheni kiburi, kwa sababu acha tuseme raia wametoka wote. We polisi utawezana na raia? Utawezana na raia? Wacha 2027 ifike bwana. See what we are doing today, we are doing what is called mobilization. Mobilization ndio tunafanya. 2027, my friend, itakuwa noma. Asanteni sana kwa majina, mi naitwa William Jahome. Incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency. Lower Savannah iko wapi? Jacaranda, bunge la mwananchi iko Lower Savannah. Asanteni sana. Thank you very much. So mi naomba tu support yenu. Wananchi wenzangu, mi naomba support yenu. Ukuwe Mkenya uko Kenya, ukuwe Mkenya uko diaspora, mi naomba support yenu, support yenu. Namba yangu ni 07 9144 3100, 07 9144 3100. Nitatoa mpaka bank account yangu nitatoa, watu wanisaidie, niende nichukue hiyo kiti pale Lower Savannah, nisaidie watu wengine. Asanteni sana, thank you very much.